Leo tumekuja hapa Lupaso, leo ni siku ya usafi, kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema, sio mkuu wa mkoa, hiyo ndo project ya nchi. Leo Jumamosi ni siku ya usafi, kesho ndo siku yenyewe. Leo tumenunua sanda, tunakuja kupukuta hivyo viti. Hivyo viti havijakaliwa kwa muda mrefu. Leo tunakuja hapo kufanyaje? Kuvipukuta hivyo viti. Kesho Engineer Hersi aje akae sehemu safi na salama. Haiwezekani tunamleta hapa rais wa klabu ya Yanga sehemu chafu, sehemu ambayo haistahili hata kukaa. Kwa leo tumekuja hapa kufanya usafi na sisi kama wananchi tunataka kesho kuna ugeni rasmi. Tunatoka Uingereza, unatoka nani huko Ulaya. Infantino rais wa FIFA anakuja hapo Lupaso kuja kuangalia wananchi. Guys, rais wa FIFA hawezi kuja kumwangalia Debora. Rais wa FIFA hawezi kuja kumwangalia mtu anaitwa sio Okejepha amecheza Rivers. Rivers ambao tumeitandika nje ndani. Guys, kesho tunakuja kumuona Clatous Chota Chama Triple C Locomotive Fenti Mwamba Lusaka namba 10 bora kuwahi kutokea Tanzania. Tunakuja kumwangalia MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara 24 25 23 24 Stephane Aziz Ki. Guys, tunakuja kumwangalia mtu anaitwa Boka. Tunakuja kumwangalia mtu anaitwa Diarra, golikipa bora. Ndugu zangu, mnataka nini? Leo hawa wametamba. Mechi za Misri hata nzi alizuiliwa kuingia, mpaka chawa Mwijaku alizuiliwa kuingia kule Misri. Sasa leo hapa tunasema umwana fuite sande salauya, mtoto amekufa kama hatarudi tena. Wanasema ubaya ubwela, si ndivyo? Leo hapa tunataka tujue nini kilichokuwa kinaendelea kule Misri. Kibu Dennis kawakimbia, leo karudi. Haya, yule mtu ambaye alishindwa mpaka kumtunza mke wake Dulla Makabila tumemfukuza, tumesema bwana, umeshindwa kumtunza mwanamke, ondoka kwetu huku ufai. Umeshaelewa? Amebaki kulialia. Ndio maana sisi tunasema hivi, ukiwa Yanga cha kwanza kabisa ni lazima uwe mwambo, mtu wa kwenye mamba fai, usiwe mnyonge. Tumesema Dulla Makabila, umeshindwa kumlea mwanamke, umepokonya mwanamke, hufai na ustahili kuwa Yanga Africa Sport Club. Amekimbia, amekimbia kwa nani? Kwa Madunduka. Alisema hivi, tunatoa rekodi. Alisema hivi wakati yupo Yanga, bora ashabikie timu ya wagonjwa kuliko kushabikia nini? Simba Sport Club. Leo mtu huyo huyo ametoka amekuja Simba Sport Club na wamempokea. Sasa sisi tumesema hivi, ukishatoka Simba ukija Yanga, hata kama Manara aliitukana Yanga, alivyokuja Yanga ameshakuwa mwana mtakatifu, tumeshamtakasa.
Alisema hata awekewe hela zote duniani hawezi akawa Yanga hata siku moja.
Ni hivi, ngoja nikupe rekodi. Ukishatoka Yanga, ukishatoka Simba ukaja Yanga, si ndivyo? Ukatoka tena Yanga ukaenda kule, alafu ukatoka tena kule kule Simba kuja huku, huwezekani. Ibrahim Ajibu alivyotoka Yanga akaenda Simba alitutukana. Alivyotaka tena kuja ku Yanga tukamwambia stop. Hii ni timu ya wananchi. Rais Mama Samia Suluhu Hassan anashabikia hii klabu. Hii klabu sio ya mafedhuri. Hii klabu ni watu wenye akili timamu. Hata
Alirudi Bernard Morrison, lakini na alishasema ya kwamba chuo cha mpira ni Simba.
na sikiliza, sikia, sikia.
Bro.
Nisikilize, sikia.
Poza kwanza koo, poza kwanza, poza kwanza.
Haya maji, sikia, sikia. Umesikia, sikia dadangu. Katika mashabiki wa karimu, wapenda watu, watani ambao mimi nawapenda, Simba Sport Club ni watani ambao yani nasema ni watu, yani mashabiki wa karimu Tanzania namba moja ni klabu ya Simba. Mashabiki wa Simba ni mashabiki, sio kama nawaogopa, kwa sababu mimi kwenye mechi za Simba zozote zile mimi ndo mtawala, mimi ndo mbabe. Umeshanielewa? So nazungumza hapa nawapa hizo sifa, sio kama nawaogopa, nazungumza hizo kwa fasti. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, ukiitukana Yanga ukaondoka ukaenda Simba, ukaomba tena kurudi Yanga, hiyo haiwezekani. Morrison, nataka nikwambie kwa fact, naomba unipe kauli moja ambayo Morrison aliitukana Yanga. Sio kusema ukisema Simba ni chuo kwa sababu alikuwa Simba ni sawa, lakini ukisema Simba ni Yanga ni matahira au Yanga hawafai tena kwa, haiwezekani. Kwa Dulla Makabila wamempokea. Kibu Denis amekimbia. Kibu Denis hakukimbia, tulimficha kule kuua system tarehe 8 mwezi wa 8. Tarehe 8 mwezi wa 8 ni gongo 8. Tarehe 8 mwezi wa 8 ni goli ngapi? Goli 8. Wanasema hivi, sisi tuna Stephane Aziz Ki, sisi tuna Lomalisa, tuna Samba de Boka, sisi tuna Pacome. Wao wana nani? Wana Debora. Debora tarehe 8 ni kiama hapa.
Anaitwa Dibra, anaitwa Dibra.
Dibra in French language, in Swahili language means Debora. Do you know?
Kiswahili maana yake nini?
Kwa Kiswahili fasihi, ukizungumza fasihi, mimi ndo mwanafasihi, mimi ndo Taita, mimi ndo mwalimu wa Kiswahili.
Hiyo Debora maana yake ni nini? Hebu tupe maana ya Debora kwa Kiswahili.
Dibra in French language. Debora ni kwa Kiswahili. Sasa Debora hapa, Debora hapa sio nani? Sasa
Sasa yule ni lugha ya Kifaransa Dibra.
Dibra in Swahili language.
Kwa Kiswahili hapo sasa sijui.
Kwa hiyo yote kwa yote, dadangu, tusimalize maneno. Tumezungumza sana, mbivu na mbichi, ngano na magugu vitajitenga hapo. Mbingu na ardhi, mvua na jua vitajitenga. Nataka nikwambie dadangu, tusimalize maneno. Tarehe 8 mwezi wa 8 zisipopigwa goli 8, mimi nahamia Simba.
Tarehe 8?
Tarehe 8 mwezi wa 8 tusipowatandika goli 8 Simba, mimi nahamia Simba.
Usipopigwa goli 8.
Narudia tena, tarehe 8 mwezi wa 8 nisipomfunga Simba goli 8 nahamia upande wao.
Usipofungwa goli ngapi? Usipofunga goli ngapi?
Narudia, mlipita again, mimi ndo taji ligi kuu Tanzania bara mara 31.
Repeat again, repeat again.
Nazungumza tena. Kefa Chengula for Market Half London. Nisipowapiga goli 8, nisipowafunga goli 8 kwa wachezaji kama hawa wakina Stephane Aziz Ki, wakina Chama, wakina Baleke, wakina Dube, jitu mwitu msitu namba 9 bora.
Wana striker moja anaweka lakini wa.
Rasmi. Rasmi. Mpaka saa hizi madereva boda boda Misri ameshindwa kufunga, atamfunga nani? Nataka nikwambie kitu kimoja dadangu, tusichanganye ngano na magugu. Tarehe 8 mwezi wa 8 sio mbali, ni kesho kutwa tu. Nataka nikwambie hivi, nimeshaahidi.
Usipompiga.
Nisipoahidi, nimeahidi. Mungu shahidi. Tarehe 8 mwezi wa 8 nisipopiga goli 8 kwa huyu jamaa, mimi nahamia upande wao.